Dr. Nshala, unataka uwarudishe tena kwenye 18? Endelea. Karibu.
Kwa kweli ni kweli kabisa wako kwenye 18 za mahakama. 18 za kwangu tu mheshimiwa ni zile kwamba maombi yao ya kuahirisha kesi na kwa yote walioyasema wameshindwa kuieleza mahakama hii upelelezi wao umefikia wapi. Hawajaleta ripoti hata katika majibu yake ambayo ameyajibu, hajaleta ripoti ambayo mahakama iliagiza upelelezi umefikia wapi. Ambacho umesikia na imekuwa ni tokea tarehe 10 ya mwezi wa 4 akisisitiza sheria haituagizi, bado tuna muda wa kuleta wa kukaa. Kwa hiyo sisi bado hii si miongoni mwa yale makosa ambayo yanatakiwa kwa nini tukamilishe upelelezi au ya kwamba yako bailable au tuyafungue upelelezi ukiwa umekamilika. Ambacho hajajibu mheshimiwa ni kwamba nimesema nikimnukuu marehemu Dr. Lamwai kwamba this is a literate court. Hawajaionyesha mahakama hii kwamba kweli wanaitambua kama kweli ni mahakama yenye uelewa na ufahamu, sio mahakama ya mazuzu.
Mheshimiwa, hilo sasa
Sawa.
Mheshimiwa, hilo la issue ya mahakama ya mazuzu kwenye reply yetu hatukuiweka, inakuja mwisho. Labda sasa sisi sio tunasema mahakama ya mazuzu.
Dr. Nshala, try to use language of the court.
Sawa.
That's the na ngoja nitoe maelekezo.
The literate court, the literate court. Sawa.
Kaa. Mawakili, msiendeshwe na miemko wala hisia. Ninyi ndio mnaiongoza mahakama. The court is duly constituted inapokuwepo pande zote mbili, tena mawakili wasomi na ni waandamizi. So please use language of the court. Sawa sawa?
Much obliged.
Sawa sawa mheshimiwa.
Much obliged. So ambacho akijajibiwa na upande wa mashtaka ni upelelezi huu umefikia wapi. Tunachoambiwa tu ni kwamba faili limekwenda kwa DPP. Kuna ushahidi wote kwamba faili limepelekwa kwa DPP umeletwa hapa? Maneno, words from the bar. Na tunafahamu maneno tu yanayosema kutoka kwenye dawati la mawakili sio ushahidi. Na mahakama ilitaka ripoti hiyo, haijaletwa. Madhari haijaletwa ni kwamba amri ya mahakama haijaheshimiwa na hakuna majibu ambayo mheshimiwa umeletewa au umepewa na upande wa mashtaka kuhusiana na status ya upelelezi. Ila umeambiwa tu hii sio miongoni mwa yale makosa ambayo unatakiwa wafungue mashtaka baada ya kukamilisha upelelezi. Mahakama ilitoa amri hiyo ikijua sheria inasema hivyo, lakini ilisema tukamilishe kwa sababu kesi hii inatakiwa ipelekwe wapi? Ipelekwe kwenye mahakama inayohusika. Lakini unapokuwa katika mahakama hii ya uchunguzi, haimaanishi kwamba mambo yaende obera obera tu, yanatakiwa yaende kwa kufuata sheria. Sasa hiyo amri mheshimiwa hawajaitii, na kwa maana hiyo madhari hawajaitii, basi mahakama iwaone kwamba wamekosea na maombi yetu yanasimama. Amezungumzia kwamba nimetaja kesi ya Kondo ambayo ni kesi ya mahakama ya rufaa, ule ukurasa wa 11 mpaka wa 14 ambayo nimesema ni maamuzi ambayo mahakama ya rufaa inanukuu kanuni za msingi za kesi inapofikia kwa mtu anapokuwa anaomba ahirisho, na ndio yale yale hata katika kesi ambayo msomi mwenzangu nani Mtobesya amearejea katika kesi ya Diman, kwamba huwezi ukawa unaahirisha kesi tu unapotaka.
Na mahakama inatakiwa ilinde ule utengamavu wa mwenendo wake, the integrity of the proceedings. Sasa hiyo ndio kanuni. Sikuzungumzia masuala ya incest mimi. Mimi hoja yangu ilikuwa nakazania kanuni ya namna nini kitokee unapotokea maahirisho, iwe katika hearing au iwe katika inquiry. Haijalishi, hiyo ni kanuni ya msingi. Hayo mambo ya hii sio kesi ya incest. Lakini hiyo ni kanuni ya msingi na ni mahakama ya rufaa imerudia kunukuu maamuzi ya mahakama ya Afrika Mashariki mwaka wa 76 na mwaka ule maamuzi ya mahakama kuu mawili mwaka 80 na mwaka 83, ambazo ni kanuni maana ambazo mahakama ya rufaa inasema lazima ziheshimike. Hii mahakama sio impotent. Sasa naweza kusema ni maneno na mimi kwamba nime nani, nikitafsiri nasema nimetumia lugha nani. Yeah? Lakini ndio hivyo imesemwa na mahakama. Kwa hiyo hiyo ni lugha ya mahakama. Sasa sisi hoja yetu ni kwamba wenzetu wanatakiwa kujua tuna kesi ambayo ni very very serious. Na tukasema mheshimiwa, upelelezi ambao wanaofanya, na hii hoja haijajibiwa. Naomba mahakama inote. Hoja haijajibiwa kwamba kinachochunguzwa hapa ni maneno. Sasa tukasema kweli maneno yanahitaji endlessly, kwamba kila siku tunapeleza. Ungeniambia kuna kitu kingine tofauti na maneno sawa. Hata mahakama haijaambiwa kwa ripoti kwamba tunachunguza kitu fulani, ni maneno yamenukuliwa, yako pale, kila mtu mwenye uwezo wa kusoma anayasoma, anayajua. Ndio tulizo liko pale kwa mujibu wao. Hiyo yaani tukiangalia yale maneno tukayasoma, tunajua kwamba mshtakiwa katenda uhaini. Sasa tunasema madhali ndio hicho ulicho nacho, tuingie katika nini? Tukamilishe uchunguzi wa awali, tuende kwenye mahakama inayohusika, kwa sababu hapa hii ni mahakama ya mpito. Usio kusema sio lugha ya mahakama, si ndio? Hii ni mahakama ya nini? Ya mpito. Haya ni mapito tu. Kwenyewe ambako kituo ni wapi? Ni mahakama kuu. Twende kule ndio kwenye kesi. Hapa tunapita tu. Sasa kamilisha. Na nikasema ndugu yangu, wewe huna hata uwezo wa kuongeza hata sekunde moja, na hiyo hujaijibia. Maana yake umekiri. Na tuna utaratibu wa kufidia mtu anayekaa ndani. Kwa hiyo tukasema what is at stake here ni uhuru wa mtu na maisha ya mtu. Na jamhuri haina uwezo wa kufidia. Na zamani napenda kuizungumza kila siku hii kitu kwa sababu nilizungumza.
Address me.
I'm addressing the court. I'm saying we underlined and underscored this point in Freeman Mbowe and the Esther Matiko's case before the Court of Appeal.
Address me.
Maneno kuna citation tena.
Basi, no, I can withdraw that one. Sawa. Sasa kwa hiyo sisi hoja yetu ni kwamba wenzetu wameshindwa kwa namna ya ajabu kabisa kuonyesha hali ya upelelezi iko wapi, na mahakama mpaka saa hizi hapa haijui hiyo hali ikoje. Je, ni hatua za mwanzo? Ni hatua za kati? Ni hatua za mwisho? Hakuna barua kwenda kwa DPP, hakuna barua kutoka kwa DPP, hakuna barua ya PDP kusema kwa pengine naagiza uchunguzi zaidi. Hamna. Lakini maneno ya mheshimiwa wakili msomi sana Katuga. Sasa sisi tunasema kwa kuwa maneno ya mheshimiwa msomi sana Katuga yamesemwa yakiwa hayajatiliwa nguvu na vielelezo vinavyofaa, yachukuliwe kama ni maelezo ya jumla jumla yasiyokuwa na mizizi ya kusimamia, na ni msingi wa nani? Msingi wa kusimamia. Nadhani hiyo ndio hoja yangu mimi. Na nisije nikachoka shosha mahakama, naomba wenzangu waendelee. Asante sana mheshimiwa.
Mr. Kibatala.
Mheshimiwa, we try to be brief and concise on the joinder. Hatubishani Mheshimiwa Hakimu, tunadhani kwamba zoezi ambalo linafanyika ni committal, lakini neno lingine rasmi Ambao hata ni registration phrase ni inquiry, na hata ukienda kwenye holding charge, ile hati ya mashtaka, maneno yaliyotumika, hii kesi imepewa tabia ya preliminary inquiry case number so so of 2025. Inatualika tufanye nini wakati wa kufikiria? Inatualika tujiulize, hivi nini kazi au wajibu wa mahakama inapo quote unquote inquire? This is an inquiry. When a court is inquiring, it is not rubber stamping. It is posing difficult and sometimes uncomfortable questions. Kwa upande uliomleta mshtakiwa mahakamani, na hii duty ni kwa makusudi kabisa imewekwa kwa prosecution, kwa sababu mshtakiwa hasemi chochote, na ndio jambo la kwanza analoambiwa anaposomewa mashtaka kwenye community court. Kwa ambaye anakuwa inquired ni aliyemparade mshtakiwa na kumnyima dhamana mahakamani. What is the status of the investigation
Serikali Jamhuri Mwaka 2028 mwaka 2024, Jamhuri dhidi ya Salum Abdalla Kingu, Mheshimiwa Mkwawa kutoka Kijiwe namba 10.
and other bits of a similar nature? Sasa jukumu hilo ndilo ambalo tumeialika mahakama ilisimamie, kwa sababu tayari kuna orders ambazo zina subsist.
Jumanne 2028, Jumanne ya tarehe 27 8 26 mwaka 2024, Salum Abdalla Kingu mbele ya Mheshimiwa Mkwawa kwa kushindwa
Mahakama make order for carousal purposes,
namba 14. Mheshimiwa Mkwawa mbele ya Mahakama 816 mwaka 2024, Jamhuri dhidi ya Salum Abdalla Kingu kwa namba 14 mbele ya Mheshimiwa Mkwawa.
sababu zilikuwa ni substantive. Mahakama ndio ina hold welfare ya mshtakiwa, na ndio maana ikawapa task, njooni mniambie tangibly, not generally, minutely, what is the status of the investigation. Na keyword hapa ni investigation. Msomi mwenzangu, rafiki yangu, chuometi wangu Katuga amekupeleka kwenye kifungu cha 130, sorry, 131 capital R. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini bunge liliona ni muhimu kutunga kifungu hichi mahususi mwaka 2022 kwa mabadiliko mahususi ya sheria? What was the mischief? That mischief was investigatorial, not filing mischief, investigatorial mischief ndio iliyopelekea mabadiliko au amendment specific to cure a specific ill. We are inviting the court iipe uhai kifungu hichi na madhumuni ya bunge. There's no carte blanche. The court is inquiring because wenzetu they would want you to believe kwamba wao ndo alpha and omegas kwenye upande wa kuamua sasa lini wanatoa taarifa iliyojitosheleza na kwamba we kazi yako ni kwa adjourn to end race. I mean, we refuse that, we will say strongly but respectfully. It cannot be business as usual. Kifungu cha 131 kinasema tafsiri yake ya jumla, mashauri yasifunguliwe kabla upelelezi haujakamilika isipokuwa yale makosa makubwa, na kuna lojiki yake. Hakijasema sasa upelelezi uende katika snail's pace at the pleasure of the DPP's office and such other law officers. Hakijasema hivyo. Hata 90 days ceiling iliyowekwa, reference to 90 days katika paragraph ya 7 ya mwongozo imeweka ceiling, lakini haijamaanisha kwamba sasa kitu ambacho kinaweza kupelelezwa within one week you sit through the entirety of the 90 days. Hiyo haijawekwa, yani common sense and logic haikubali mambo kama hayo. Kwa nini DPP aliona ni muhimu kuandaa waraka? Na mwenzangu anasema waraka huu ni internal memo. Sio internal memo. Ingekuwa internal memo wangenishtaki mimi kwa kupatikana nayo. Lakini this is for public consumption. This reflects the prosecutorial policy of the office of the DPP. This is a policy statement for general application, including by the court. Ndio maana imekuwa made in public. But this is not an internal memo. Na ndio maana mwisho katika paragraph ya 8 Wanaotajwa pia wakuu wote wa vyombo vya uchunguzi. Yaani DPP anafahamu, ametambua kupitia waraka huu kwamba pia yeye anasimamia upelelezi, ndio maana amewasaiti mpaka na wakuu wa vyombo vyote vya uchunguzi, na akasema wanapaswa, sio wanaombwa, wanapaswa kutekeleza na kusimamia maelekezo ya mwongozo huu kukamilisha upelelezi kwa wakati. What is holding the committal of Mr. Antipas Tundu Lissu Mughwai? They should tell us. They have not discharged that duty. Lakini wamekiri efficacy ya kesi mlioitaja. A court is duty bound to make sure that its own orders are implemented, na ndio uhai wa mahakama, yaani kusimamia oda zake ndio uhai wa mahakama, na ndicho tunachoomba mahakama ifanye. Kama nilivyosema mwanzo, ili jumba bovu lisiangukie mahakama, kwamba inatumika kumpersecute mteja wetu. Na tulisema hoja haijajibiwa, kilichowafanya wamkamate mteja wetu na kumshtaki.